Naam, na huu ni mwendelezo wa simulizi nzuri kabisa, Nusu Siku Ndani ya Jeneza, sehemu ya 13 na msimulizi wako Lee. Kama umekosa sehemu zilizopita, basi fuatilia ili upate uhondo wa simulizi nzima. Karibu. Baada ya kuniambia kwamba nisimame ili anipe amri nikaue watu, yule kiumbe aliniangalia kwa muda. Aliniangalia kwa muda kama dakika nzima, haongei kitu wala hapanui kinywa. Baadaye akasema, wewe nitakupa kazi, kaa kwanza. Akaniamuru nikae chini kwanza, atanipa kazi baadaye. Nilikaa huku macho yangu yote yakiwa kwake. Akamsimamisha kiumbe mwingine akisema, wewe pale. Akisema, wewe simama haraka sana. Niligeukia kule alikoelekeza kidole yule kiumbe mkubwa. Nikamwona kiumbe mwingine akisimama kwa utii wote. Nenda kasambaze uwezo mdogo wa wanawake wajawazito kujifungua wenyewe hadi wafanyiwe upasuaji. Naona kuna kampeni ya wajawazito kujifungua salama huko duniani. Mimi sikubaliani nayo. Lazima katika kila wanawake wajawazito 10, 4 wajifungue kwa kupasuliwa. Ndio lengo langu. Ndio lengo langu la mwaka huu. Na hakikisha kwamba mikono ya madaktari wanaofanya upasuaji inakuwa na uharaka wa kufanya hiyo kazi ili wakosee waue. Kama sio mama basi wamuue mtoto ili mimi huku nipate damu. Bado nilikuwa nimemkazia macho yule kiumbe aliyekuwa akipewa mwongozo. Aliinamisha kichwa kwa utii na akapotea mbele ya macho yetu. Sasa nilijua inakuja zamu yangu, ingawa bado mle ndani kulikuwa na viumbe wengi sana. Aliniangalia kwa kupitisha macho yake kwangu, lakini mwishowe macho yake yakaenda kutua kwa kiumbe aliyekaa pembeni yangu. Akamwambia asimame. Yule kiumbe akasimama. Akamuuliza, ile meli uliipinduaje? Ile meli iliyoua abiria wengi? Yule kiumbe akamuuliza mkubwa wake. Mkubwa wake akamjibu kwa hasira, unataka nikujibu nini? Akamjibu, nilipeleka mawimbi makubwa baharini, bahari ikasukwasukwa na upepo mkali hadi meli ikapinduka na kuzama. Serikali je, ikasemaje? Serikali ilitoa tamko kwamba kuchafuka kwa bahari ndio kulisababisha ajali na watu walikufa. Hasa wavuvi wanatakiwa kuwa makini sana kwa kipindi hicho. Oho. Kwa hiyo serikali haikujua kama sisi ndio tulisababisha? Haikujua mkuu. Ilijua ni upepo mkali na wenye mawimbi makubwa. Safi sana. Safi sana. Kaa, nitakupa kazi nyingine. Yule shetani akakaa kwa heshima zote. Nilijiuliza maswali mengi. Hiyo meli wanaosema ni ipi? Ya Tanzania au? Maana Tanzania nayo kuna ajali za meli kama tatu hivi zilitikisa. Kuna MV Bukoba, MV Skagit na MV Spice Islanders. Sijui ndo ajali hizo. Sikuelewa. Vurata. Yule mtoa amri akaita Vurata, Vurata, Vurata. Hiyo siku ndo nikajua kumbe nao wana majina. Sikuwahi kusikia. Alisimama kiumbe mmoja wa ajabu kuliko wenzake wote. Yeye masikio yalimpita, yani alikuwa na masikio makubwa yalipita kichwa, hata ya sungura ya akasome. Midomo yake ilikuwa ya duara kama sehemu ya juu ya kikombe cha chai. Shingo yake ilikuwa ndefu kama vile mtu aliyetundika kichwa kwenye mti ulionyooka. Na aliposimama akawa anajibinua binua shingo na kutoa ulimi mweupe kama karatasi. Nilimwogopa sana, alikuwa anatisha, maana kama alikuwa ananijua vile, kwa sababu kila wakati alikuwa ananiangalia angalia mimi na kuachia tabasamu ambalo lilizidisha ubaya wake kuliko hata alipokuwa hatabasamu. Alikuwa ni mbaya sana yule kiumbe, kusema kweli. Alikuwa ni mbaya na wa kutisha. Huyo ndiye Vurata. Mkuu wake akamwangalia kisha akamuuliza, umerudi lini Vurata? Jana usiku kiongozi. Alijibu kwa haraka sana. Safi sana. Nipe matokeo, alisema mkuu wao, kisha akacheka na kuniangalia mimi huku akijitapa.
Sisi huku tunashughulika na vitu vingi sana. Vingine kama havina maana, lakini kwetu vina maana. Ehe, aya nipe matokeo. Matokeo ya timu ya Yanga imeifunga Simba bao 5-1. Yule mtoa amri akasema, mfungaji alikuwa ni nani? Yule Vurata akajibu, alikuwa Aziz Ki, Max Nzengeli, Mudathir Yahya, Abbas na Pacome Zouzoua. Jamani, yule mtoa amri akauliza, ilikuwa ni dakika ya ngapi? Vurata akajibu, ile ile dakika ya 70 kama ulivyotaka mkuu. Mtoa amri akauliza, ulifanyaje? Ile timu nyekundu ilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kushinda, kwa maana mtaalamu wao alikuwa mzuri, yaani mganga wao ni mzuri sana, kwa sababu huu mwaka bwana mkuu, ile timu nyekundu wamemkodi mganga kutoka Nigeria, lakini mimi nikatumia uwezo wangu. Alipofika tu uwanjani niliwanyong'onyesha miguu ikawa mizito, vurugu ulizituliza. Ndiyo mkuu. Sasa hakikisha kila mwaka upinzani unakuwa mkali katika hizi timu mbili za Simba na Yanga. Sitaki hata moja iwe juu ya mwenzake, kwa sababu ikitokea hivyo mashabiki watapungua. Kukiwa na upinzani mkubwa ndio mashabiki wanazidi kuongezeka kila mwaka. Kila mwaka. Kwa sababu ukiangalia miaka kama ya 2010 na mwaka 2024 idadi ya mashabiki wanazidi kuongezeka katika swala zima la kabumbu, mpira wa miguu. Sasa mimi ndo ninavyotaka. Na sisi lengo letu mpira uendelee kuwa na mashabiki wengi kuliko hata wanapokwenda kanisani. Na sisi lengo letu mpira uwe na mashabiki wengi sana kuliko hata wanapokwenda kanisani. Je, unadhani nini kiliendelea baada ya hapo? Ndugu msikilizaji, ili swala nakubaliana nalo kwa sababu hata mimi msimuliaji wako, yani sasa hivi nimeingiwa kama na pepo hivi. Kila game ya Yanga, iwe ni ligi kuu, iwe Mapinduzi, iwe klabu bingwa, iwe lazima nikaangalie mpira. Ila kila Jumapili kwenda kanisani ni mtiti, au kila Ijumaa kwenda msikitini ni changamoto. Kumbe ni mpango wa shetani. Sawa, tuendelee na simulizi. Kwa hiyo ili kujua nini kilichoendelea baada ya hapo, baada ya yule mtoa amri kutoa amri kwamba hakikishe huyo Vulata mpira unaendelea sana, ili watu wengi waingie kwenye mpira, wamsahau Mungu, wasahau kwenda kanisani, wasahau kwenda kwenye nyumba za ibada, wasahau kwenda msikitini. Je, Vurata alitumia njia gani kuhakikisha kwamba mpira unakuwa na mashabiki wengi? Usikose kuifuatilia sehemu ijayo ambayo ni sehemu ya 14 ya simulizi hii nzuri.